Mambo ya maandamano ya kesho, we need peace in this country. Tuna support rais ku cancel kila kitu. Hao watu hakuna room tena ati hawapee wafanye maandamano. Kuna maandamano ni ya nini? Hata kama iko kwa constitution, sometimes inakatazwa because of kudestroy properties. Mambo ya kuleta vifo katika Kenya inatokana na hiyo. Na NGO wanalipa because they kazi yao ni hiyo. Kwa nini polisi akiuawa NGO haiwezi ongea? Human rights hawaongei. Lakini watoto hawa majambazi, because hawa watu wanaharibu ni mamluki. Hawa watu wanaharibu ni Mungiki. Kwa nini waongee kuhusu hawa majambazi na waongee kuhusu askari yule ameuawa? And askari pia ni binadamu. Ni ndugu zetu, watoto wetu, ni ndugu zetu, wadada zetu. Kwa nini siongelewe kuhusu askari? Kwa nini iwe tu ati watoto waliuawa? Gen Z ni gani? Ni nani? Gen Z ni nani? Who is Gen Z? Tunasema maandamano ya kesho tunaunga Rais Ruto mkono asimamishe na iishe kabisa. Hatutaki maandamano katika Kenya hii. Hatuwezi kuallow watu wa drive nchi ya Kenya kwa anarchy. No. Tunataka amani. Tunataka amani. Watu hata ukitaka sasa kutravel hata kuenda Kitale peke yake ama uende Kisumu hakuna. Unaona tu ati kesho maandamano, kesho sijui tunafanya Friday. Kwani hii nchi ni yao? Hata sisi nataka kuambia rais, sisi pia tulikuwa vijana Gen Z kama hawa. Kama hawa watoto ambao wanaleta hii upuzi. Tulikuwa vijana. Si tulizaliwa tulikuwa watoto. Na tukakuwa tukafikia rika hiyo. Kwani hawa wanajiona hawa ni nani sahi? There's nothing. Na sisi tuko na watoto hata katika hiyo Gen Z hawa. Lakini tunafunza watoto wetu kwamba don't destroy property, usiungane na hiyo. Wengi wameenda na hawajarudi. Wazazi wao wanalia nyumbani ati oh, leo sijui mtoto yangu alienda wiki 3 sijamuona. Ulimwachilia kwa nini? Aenda haribu mali ya watu. Wajilaumu wenyewe. Kataza watoto wenyu kuingia kwa vitu kama hiyo.